Jamaa chekini, mumezidi na hiyo hatutoki magetoni. Mnajaribu kugeuza lebo ya tokeni magetoni muiweke hatutoki magetoni. No, mission impossible, mission failed. Tokeni magetoni, watoto wa kiume msipojikaza mtakazwa. Tokeni magetoni ni logo kubwa bwana, mwezi iangusha. Cheki, mumeambiwa tokeni magetoni, tokeni magetoni. Sawa, I know the meaning of tokeni magetoni, know the message of tokeni magetoni kwanza before uje hapa mtandaoni uanze kuimba taarabu, pige tantarira nyingi, mtoto wa kiume ajidai muuni wakati bado alishwa kwenu. Tokeni magetoni imekuwa special kwa wale watu ambao wako magetoni na hawajitumi. Nyinyi ambao mwajituma tulizeni mishedede, this does not concern you, so chillax over there. Hii iko kwa wale ambao hawajitumi. Wewe kama umetoka getoni umeenda kupambana, still umetoka getoni. Unapoambiwa tokeni getoni doesn't mean unaambiwa uje London, uje UK, uje America, uje Arabuni kutafute pesa. No. Huko huko pia pesa zinatafutwa na unapambana. That means umetoka getoni. Lakini nashangaa sasa watoto wa kiume wengi waje hapa mtandaoni, hatutoki magetoni, mwaimba taarabu, mwapiga tantarira nyingi, mwajidai wauni wakati kwenu bado mwalishwa. We relax bro. Cheki, msemo ni ule ule, tokeni magetoni. Dunia sasa wanawake wanapambana sana kushinda wanaume. Nimesema hiyo kitu imenitoka. Digida, tulia bwana, hemu tulia. Kwanza ongelewa huo ujumbe wangu wenye nimesema. Nimesema wenye wameambiwa watoke magetoni ni wale wenye wanategemea mama zao bado. Mtu ashafikirisha umri wa kutoka kwenda kujitafuta lakini bado yuko hapo mavali vangu wa hao ndo wanahitajika watoke magetoni. Lakini kama wewe uko getoni na wajituma, still ushatoka getoni. Lakini kwa kuwa watu wana akili fyetu, wana sintofahamu, kuelewa kwao ni ngumu. Sasa yao hatutoki magetoni, hatutoki magetoni. Muelewe maana toka magetoni wanaambiwa wale ambao hawajui kujitegemea na washafikisha umri wa kujitegemea. Mtu ana miaka 27 bado amtegemea mamake paka boxer, au ndo anaambiwa atoke magetoni. Kwa hivyo try and understand before you come and say things about me, okay? Thank you, very important.
Alafu shamba shamba wewe mtu wa kike mwenye mwanya kwa barabara dongo kundu wewe. Wewe achana kuingilia vitu ambavyo vijui, ushaona atoke magetoni na huku ndo atutoki. Wewe vipi wewe, kwani ya kusuuza mpaka wamtetea nini mshikaji wako? Wewe nini wewe? Alafu wewe sikia. Wewe sikia wewe. Wewe yule mwenyewe ni mchumba, wewe pia ni mchumba, nyote wachumba. Alafu wewe nini wewe? Mwanya kwa barabara dongo kundu, mshamba mmoja wewe. Wewe. Ukitoka huku huku sio kuambia kama ulitoka huku wewe, hatutoki na bado tuko. Wewe paka mapepe nini wewe?
Oa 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 we. Mcheza kwao tuzo ataniambiaje nitoke magetoni eh. Oa usiniuzie uoga kabisa eh.
Au sio?
Na kama una hasira fika bichi uone wewe.
Hamna hiyo.
Wewe.
Hatutoki magetoni, waziweza kazi kama hizi, hebu asoreshe wanangu hao.
Ona silaha ya kazi.
Asoreshe wanangu hao. Wewe silaha yako nini? Silaha kazi ushaiona hiyo? Silaha yako ni gani? Silaha yako ni gani wewe?
Ambie namba za mama.
Oya, oya, oya. Tumepata ujumbe wako wewe, sijui mpaka mapepe wala nchi makeke usio.
Hiyo chima keke wala sijui ndo nani kumamake.
Hatutoki magetoni sawa, bado tunasebenza.
Alafu mwambie namba ni za mama.
Angalia. Au sio? Namba ni za wamama
Namba ni za chuma
Alafu
sawa.
mabra.
angalia hizi ndo zile za kutupwa original wewe kumamako
Chokora taka roho
Sawa.
chokoraye.
kumamake, alafu
Angalia.
Kokote tunakaa sisi.
hatoki magetoni. Tukitoka magetoni kutalindwa na nani?
Kokote tunakaa wewe.
Alafu magetoni ndo kumetulea huku
Kumetulea.
Sana.
wewe.
Alafu cheki.
Mamako usiwaambie.
Alafu tuze uoga, choko tu
Wewe kuma wewe.
Angalia, tunachoamini kwamba mguu wa kutoka umebarikiwa, sio mguu wa kupanda ndege sawa.
utakuja uturushe na magorofa.
Mshamba wewe unakaa kwenye kitanda na kuletewa machai sijui nini. Angalia, sisi tunapambana na tunazishika.
Alafu angalia sasa tulelei na wanyanya.
Alafu wewe tunasikia unapelekewa moto na wazungu wewe. Alafu ile ile kumamake cheki.
Alafu sikia, si ndo wale mabwana wenye mabibi zenu nyinyi.
Au sio?
Nyinyi kafanyeni kazi tunaongwa sisi.
Kabisa.
Sawa, endelea.
Kutupo original, wa kutupo original. Alafu
Alafu
Wewe unasema tunakaa tunanuka
sisi ndo tunanuka.
osi kumamake tunanuka
kinyesi, si tunanuka mpaka damu.
Njoo cheze baikoko huku wewe, njoo cheze
damu.
Tunanuka mpaka damu sisi.
baikoko huku, si unajua wakutupwa mitaani ile ile.
Danki danki no position.
Original chokorai
Alafu ukitujibu
Mamake
soresha Original
unatuogopa
ukitujibu unatuogopa.
zote hizi.
wewe.
Original hizi umeziona.
Mwambie akitujibu anatuogopa msenge.
Chokorai kuma.
Alafu
Wewe
Imeenda hiyo.
ukitujibu unatuogopa.
mwenyewe unaziba ziba.
Oya, oya, oya.
Aha.
Tumepata ujumbe wako wewe, sijui mpaka mapepe wala nchi makeke
Hiyo chima keke wala sijui ndo
Du.
usio.
nani kumamake.
Hatutoki magetoni sawa, bado tunasebenza.
Alafu
Angalia.
Aha.
mwambie namba ni za mama.
Au sio? Namba ni za wamama
Namba ni za chuma
Alafu
sawa.
mabra.
angalia hizi ndo zile za kutupwa original wewe kumamako
Chokora taka roho
Da.
chokorai.
kumamake, alafu
Angalia.
Kokote tunakaa sisi.
hatoki magetoni. Tukitoka magetoni kutalindwa na nani?
Kokote tunakaa wewe.
Du.
Alafu magetoni ndo kumetulea huku
Ah.
Kumetulea.
Kibonge, kibonge upo.
Sana. Alafu
Mamako Kuma wewe.
Angalia, tunachoamini kwamba mguu wa
Do.
Usitishe na magorofa.
kutoka umebarikiwa, sio mguu wa kupanda ndege. Sawa, mshamba wewe unakaa kwenye kitanda na kuletewa machai sijui nini.
Mm.
Angalia, sisi tunapambana na tunazishinda.
Alafu angalia sasa tulele na wanyanya.
Tunasikia unapelekewa moto na wazungu alafu ile ile kukumamake
Do.
Alafu sikia, si ndo wale mabwana wenye mabibi zenu nyinyi.
cheki.
Au sio?
Nikafanyeni kazi tunaongwa sisi.
Hatari.
Kabisa.
Sawa, endelea.
Tupo original wa kutupo original. Alafu sisi ndo
Alafu kinyesi.
Njoo ucheze baikoko huku wewe, njoo ucheze baikoko huku, si unajua wakutupwa mitaani
tunanuka mpaka damu sisi.
Tanki tanki no position.
ile ile.
Do.
Chokorai.
Alafu
Soresha wewe.
Do.
Original zote hizi.
Unatuogopa.
Original hizi umesikia?
Njoo tingishe huku.
Chokora.
Okay. Punguzeni zogo basi, punguzeni zogo.
Wewe mwenyewe unasema.
Ah. Nyie nyote ondokeni. Mimi namtaka huyo kibonge wa Yesu huyo. Huyo alifanana na hichi kidubwasha hapa. Huyo kibonge mchicha hapo. Nyie wengine nitawarudia baadaye. Yaani wewe ni mtu wa kunikolomea wewe kibonge wewe. Mfupi kama vya mwisho. Wewe ni mtu wa kunikolomea wewe. Mboga saba. Babako unajua rafiki yangu wewe. Babako si dereva wewe. Eh? Kijana, nitakuja huko maeneo ya Likoni nikishuka Afrika nitakuja kukuteka nikakufungia sehemu wiki mbili hakuna kula gademi alafu nakupigisha zoezi. Wewe kijana wewe, jiheshimu. Unakula kula mibangi bangi yako na kwenda kula kwa mamako. Kibonge, nataka uachane nao makundi. Na ukiendelea kukaa nao makundi kibonge kenge mmoja wewe, nitakachokufanya. Mimi nakwambia babako ni rafiki yangu. Nitakachokuja kukufanya. Mwanzo picha linaanza ili uongee na mimi. Au niwache kutumia slogan inatoka magetoni kibonge, nataka unipigie push up 20 kwa mpigo. Nimekupatia siku mbili. Push up 20. Kibonge unanisikia kibonge wa mchicha? Gademiti. Afu nyingi wengine nitawarudia baadaye. Walete kati toka magetoni ndologo. Yaani upendo utatoka usipende utatoka. Kiakili ukimwili hapo mmetoka. Mbona msishuti video majumbani mwenu ndani mle? Mbona mpo maskani? Mmetoka na nitawatumia polisi hapo gademi, subiria. Nisikilize kibonge wa Yesu. Next time nataka kwenye dress peke yako. Sio unajificha nyuma nyuma kwa mabasha zako kwa nyuma ya mstimu huko. Sogea mbele hapa. Unye dress peke yako. Unajua mwanangu hivi video basi mimi mara ya kwanza, unajua sikuiangalia, nilikuwa nisikiliza nipo kazini. Ah, nasema nani huyo mwanangu ananifokea? Nani ananikazia sauti? Eh? Nani huyo ananingurumia? Ngoja nikiangalia, kijitu chenyewe mwanangu kimekatela chini kama vya kuku kimolo kimbilikimo mwanangu. Ndio kinanikazia sauti. Next time nataka uje peke yako. Acheni mambo ya makundi. Oh, sisi. Mara ya kwanza mlikuwa watatu, sijui pale mmekaa wanne. Mmekuwa mmekusanyana mmeshikana matako, mmekuja kikundi cha majambazi gademiti omba omba, mnakuja kuleta mabangi bangi yenu gademiti. Next time njoo peke yako. Wewe unajua unakula kwa wazazi wako, hakuna muni kibonge. Hakuna, wewe sio muuni, wewe ni mvutaji sina sio bangi magura kushabu. Wewe una uwezo wa kununua skanki na wenzako. Nyote njaa. Nyie ni watu ambao hamuna mbele, hamuna nyuma. Mnahangaika tu mitaani wezi chokora. Nakwambia kibonge, achana nao, hawa watakupotosha. Wewe hujaharibika sana, tukikwai mapema wewe unarudi kwa saa unapona. Hawa watakupotosha. Na nishamwambia babako, achana na makundi. Hawa sio watu sahihi maishani mwako. Waangalie washavurugwa hao. Hao tukiangalia unajua hamna future. Mdogo wangu unapotea. Hivi vitu ukikuona tena mbele ya macho yangu. Rudi kwa mamako, kula kwa mamako, kaa na mamako hapa kipakaina hapa kidole cha mwisho upakaina nayo mwambie ndo suna hivyo, akipiga piga ombea na shoga zake naye changia changia, lakini achana na stori za maskani. Hawa watakupotosha. Wewe unaiba hela kwenu na mamako pesa na babako pesa, unakwenda kuvuta bangi na wapumbavu. Achana nao, nakwambia. Haya.
Wewe fala farasi, acha kuniuzia woga ati sijui nini uone, hata kama vile nitakuongopea ama nini. Wewe ni tumbili, tena tumbili, sawa?
Ah, bangi mbaya sana. Njaa.
Kama unaweza njoo fala farasi.
Okay, sasa wewe Chibonge, mbona unapendaga sana kukaa nyuma huko kama back vocal? Umekuwa backbencher. Wewe mwenyewe kimo chako cha nukta, kimo cha full stop, alafu unakaa nyuma. Nilikwambia ndo mwisho wa sentence. Njoo hapa mbele unye address. Hapa mbele. Nataka mabasha zako wote wakae nyuma, shut the fuck up. Kuja hapa mbele unye address kwa dakika moja. Ukimaliza dakika moja unipigie push up 20. Mungu mmoja wallahi bilahi, na acha kupost video TikTok. Nimekupa mtihani huo. Unaona watu walikuzunguka hao, au sio marafiki zako, hao wote masnitch hao. Pakatokea polisi hapo maskani, kila mmoja anaondoka na zake gademiti, hakuna atakayekubeba. Wewe mdogo wangu mwanangu, tunajua mwendo wako wa kobe rafiki yangu. Pole pole. Mbio, kimbia nikuone, kimbia nikuone. Shoot video na kimbia nikuone. Mdogo wangu, achana na makundi. Mara ya pili nakwambia.
Unaona hao? Hao hata mkienda mkafanya nao matukio hao wanakuacha mwanangu. Unakamatwa peke yako unakwenda zako jela na mwili wako mwanangu ulivyojaa mafuta na unavyopenda kula kula gademi tu, unaona unakupaka mafuta. Kama masiala. Wote hawa mwanangu hawa watakuondokea, watakukimbia, wanakutumia. Wewe ndo mtu ambaye unaonekana kidogo maisha yako sio mabaya, kwenu mambo mazuri, lakini wengine wote njaa kali. Nakwambia mdogo wangu, hapa hakuna naye kuja kukusaidia ukipatikana na matatizo. Wote hawa. Hapo tafuta mabangi, mtakula kula mataptap yale, mtaanza kula kula mabugizi bugizi. Wewe mwili wako unajua upende, maana una suffer from short man syndrome. Najua unayo matatizo kwa sababu wewe ni mfupi alafu ni chibonge. Kwa hiyo unaona kama vile yani muda wote wanakudharau na kuchukulia poa poa. Ndio maana hata ukiongea unajifanya sana unajaribu kukaza sauti. Ongea na sauti yako ya kawaida nitakusikia. Ni kwa sababu tu una matatizo ya low self esteem na kukosa confidence. Njoo vizuri, mimi nitakufunza jinsi ya kukabiliana na nyege na makasiriko na chuki za watu warefu ili upandishe self esteem yako level iwe juu na confidence. Bila hivyo utachanganya na makundi kama haya ambaye hana mchango wote maishani, kwa sababu wewe huni hukutaki, wewe ndio una force tu huni, lakini hufanani na huni. Wewe ni nyanya, unanywa kibonge nyanya, hao wengine tungule hao. Unajua tungule ile za nyanya ndogo ndogo, wewe ni kibonge nyanya. Kwa hiyo haya makundi ni ya kuyaepuka. Narudia tena, kibonge, chibonge, kibonge wa Yesu, kibonge mchicha, mwili mdebwedo, achana na haya makundi. Hata kwa taarifa yako, nataka niwafahamishe wanangu kwenye mitandao. Huyu kijana tumsaidieni. Tumfuatilie kama ana leseni. Kama ana leseni tumpambanie apate leseni ndio zake Dubai. Au sio bana, kwa dereva huko Magalfu. Maana Dubai kwa kimo chake huyo ni mfupi sana, ni mfupi zaidi ya ufupi. Kwa hiyo hawezi kuwa security. Ila udereva huyu anafaa kabisa. Tumuondoe ni kijana. Anapotea hivi mbele ya nyinyi mnaona kitu ninachokiona, lakini huyu kijana hajaharibika, huyu tukimwahi mapema mwanangu tunaishi naye vizuri anabadilika huyu. Ila makundi ambayo anatembea nayo haya, kwa sababu ndo anashinda pale pale mtaani maskani. Unanielewa? Yaani kila siku unaambiwa you are a product of your environment. Wewe ni zao au matokeo ya mazingira yako. Kwa hiyo kijana cha kumsaidia maana anavimba, anajivunia kuvuta sigara ya nyota. Anavimba kuvuta rosta. Anakuta huo ndo uni mwanangu. Acha sikiliza mzee baba, mavya kuku. Nitakutafuta toka magetoni ndologo, na wewe mimi nakupambania mpaka tukupeleke Gulf. Hapo hapo mtaani unapata upendo, utapatoka, usipende utapatoka. Na nitakisha sitaki kukuona tena mu TikTok kushoot video. Unanielewa? Usiposhoot video yako wewe ukinyadress mbele hapo afu mabasha yako akiwa amekaa nyuma ameshut the fuck up. Sitaki kukuona na post video nyingine mu TikTok. Sitaki kabisa kukuona. Iwe mwanzo na ndio mwisho. Kwa kutwa dozi mara tatu. Leo ndo siku ya mwanzo nimeanza dozi ya tatu, video tatu. Wewe nakupiga dozi ya wiki siku 5 gademi to vya antibiotics mama mamae. Na hakuna kitu mtakachonifanya nyote hapo. Maana na wachumba watoto wadogo, watoto wa juzi tu. Mna maisha gani? Huko mlipo wenyewe mimi nimeishi miaka 25 iliyopita. Mama mamae, mimi nilikuwa muuni. Nyie hamna uni wote. Mimi naona kama vile vijana tu mnakula makushabu nini, nyeto nyeto mnashikana shikana matako, masikio basi. Ati visu panga. Mimi mwanangu toka nibukia na panga mwanangu kisha unanipiga lo panga. Utanipiga panga moja tu mama. La pili aliingia hapa na nikikukamata. Mimi sikukimbii mwanangu. Mimi nakuface, mimi siogopi mwanangu. Mimi nakuface na face my fear goddammit. Nyie mnaishi kimakundi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja goddammit, na nitawatungua mmoja mmoja hapo mlipo mama mama. Nitachimagike sio toka magetoni. Nataka ipingo ni choko na kuja kuchagua mdole hapa.